Kama ilivyo desturi ya wasanii kutoka Kenya huwa hawakosagi drama. Naam, leo nataka tumzungumzie msanii wa kike, msanii nambari moko hapa 254, namzungumzia mwanadada Nadia Mukami. Nadia Mukami ameweza kuweka wazi kuwa yuko soko. Soko hii inakuja baada ya Nadia Mukami kuweza kuhojiwa na katika radio station ya Kiss 100 FM, radio ambayo ina operate humu humu kitaa, na maanisha 254, kwenye show yake kwa Box na Cheat and Love. Hey, hey, Nadia Mukami ameweza kusema kwamba mzazi wake aliweza kuinvest vitu vingi sana kwake, kwa hivyo yeye anakaa tu na Arrow Bwoy kwa contract, just on credit, but yeye si mke wake. Nadia amesema kwamba yeye yuko wapi? Nadia yuko soko. So Kenyan men, if you are ready men, kuna mtoto no mtoto sura moja, mtoto shepu la kibao, mama yangu wewe, basi mfike pale pale. Lakini nikikuwa tu maneno ambayo mwanadada Nadia Mukami ameweza kuandika, ameweza kusema katika ile show. Nadia amesema kwamba my dowry is higher. My dad had invested so much in me. I didn't attend schools where people eat githeri. Ha? Aha, I live with Arrow Bwoy on credit. I'm not married to him. Baadaye the CEO wa Utembe, the CEO wa Utembe, namzungumzia mzee mzima Arrow Bwoy, they call me Arrow Bwoy. Baadaye ameweza kuandika kwenye Instagram page yake akisema kwamba so kwamba tu hajamuoa Nadia Mukami, ila bado anachangisha changisha visendi, ila tu hazijafika ama hazijatoshea kwenda kulipa ile dowry yake Nadia Mukami. Arrow Bwoy ameweza kusema kwamba watu wamsaidie kuchangisha, na hata baadaye na hata Arrow Bwoy akaweza kuweka pale nambari yake ya simu ambayo mtakuwa mnalipa ama mweza kutuma ule mchango wenu, akisema kwamba watu watume pale mchango wao kama baada anashughulikia mambo na paybill. Hey, mzee mzima, je, wewe unaamini kwamba hii ni story ya ukweli ama tu ni kiki? Si unajua wa Kenya na kiki, si unajua wasanii wa Kenya na kiki, sielewi hapo, ila mimi na kitu naweza gezi ni kwamba labda kuna kibao kinachokuja baina ya Arrow Bwoy na Nadia Mukami. Mimi nawajuanga hawa wasee, labda kuna kibao kinakuja, ila kabla hujamalizia hii video hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoposti pale kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka kwamba presenter Ricardo Rez ndo number one YouTuber, the number one presenter in 254 kufika hata kule Tanzania kodi 255 na vile vile kule Kampala Uganda kodi 256.